Lakini jambo lingine tukamwangalia ndugu yetu Esau pamoja na Yakobo. Tukamwona Yakobo anatoka kwa mjomba Labani, amepata shida na mishahara, kubadilishiwa mishahara mara 10, amekuwa kwenye wakati mgumu sana, lakini wazo alilokuwa nalo, ishu haikuwa kwa Labani. Kwa Labani alivuka, kwa mjomba Labani alivuka, lakini anakwendaje kumuona sasa Esau ndugu yake ambaye walidhurumiana uhalali au nafasi ya mzaliwa wa kwanza? Anawezaje kwenda kumuona ndugu yake? Nawezaje kwenda kumfesi mtu ambaye pengine ananisubiri na majeshi? Hata Yakobo akaamua kupanga vikosi viwili kwamba yamkini Esau atawapiga kikosi cha kwanza, mimi kikosi kingine kitabaki salama. Lakini pamoja na kwamba Yakobo alikuwa kwenye kipindi kigumu cha kufikiri itakuwaje kwaje, lakini Biblia inasema kwenye kile kitabu cha Mwanzo ile sura ya 32 mstari ule wa 10, Biblia inasema ya kwamba Yakobo akasema, Bwana, mimi sistahili rehema zako, mimi sistahili rehema zako, nalivuka mto huu nikiwa na fimbo tu, nalivuka mto huu Yordani nikiwa na fimbo tu, nikiwa na fimbo tu, lakini leo umenifanya kuwa matuo mawili. Alimkumbuka Mungu kule alikomtoa. Kumbuka Yakobo anapozungumza kwamba nalivuka mto huu Yordani nikiwa na fimbo tu, hazungumzii safari yake ya kutoka kwa Labani kwenda kwa kumfesi ndugu yake Esau. Anazungumzia maisha yake kabla ya kuja kwa mjomba Labani. Alipokuwa kwenye safari ya kwenda kwa mjomba Labani, alivuka na fimbo tu, maana yake hakuwa na kitu, lakini akamshukuru Mungu mpaka pale alipomfikia. Na wewe ndicho ambacho nakuambia jioni ya leo. Pamoja na kwamba mbele yako unamuona Esau wako, sijui Esau wako ni nani anayekusubiri kwa hamu ili aweze kukuletea shida. Sijui ni nani ambaye una ugomvi naye. Sijui Esau wako inawezekana ni biashara, ni kazi. Esau wako inawezekana ni ndoa. Yuko mama saa hizi unarudi nyumbani hapo, uko kwenye gari unafikiria nawezaje kwenda kumtazama huyu mwanaume saa hizi. Yuko baba ambaye mama ni mkorofi, ni mkali, na unasema saa hizi narudi nyumbani nawezaje kwenda kumuona huyu baba. Uko mtu ambaye kesho unaenda ofisini, kuna makosa uliyafanya katika wiki iliyopita au kuna makosa uliyafanya leo, unajiuliza nawezaje kwenda kumfesi bosi wangu ofisini? Uko kwenye hali ngumu, umeandaa uongo, umeandaa mashtaka, umeandaa sababu nyingi za uongo. Na kuambia rafiki yangu, Mungu hana ushirika na dhambi. Acha sababu za uongo, jiandae katika kumshukuru Mungu. Mwambie Mungu, ninakushukuru kwa sababu naamka kesho kwenda ofisini, pamoja na kwamba kuna issue, kuna kesi, lakini nakushukuru kwa sababu naenda kesho ofisini. Utakapokwenda kumfesi huyo Esau wako, neema ya Mungu itakuwa pamoja na wewe. Nami ninakuambia kutoka kwenye madhabahu hii, Mungu huyu ambaye alimsaidia Yakobo, na kila siku tunaomba Mungu wa Yakobo, Mungu wa Yakobo, Mungu wake Yakobo ndiye Mungu wetu. Mungu wa Yakobo, kila siku tunaomba Mungu wa Yakobo akakusaidie kwa Esau wako. Mungu wa Yakobo akakusaidie mahali ambapo Yakobo ilikuwa apokelewe kwa fimbo na makofi na vita kubwa mbele ya Esau. Yakobo alipokelewa kwa shangwe, alipokelewa kwa furaha kubwa sana. Yakobo akapokelewa na Esau kana kwamba hakuna chochote ambacho kilitokea wakati ule. Na mimi ninamuomba Mungu, Esau aliyoko mbele yako atulie kwa sababu ya shukrani uliyoipeleka mbele za Mungu siku ya leo. Unapomshukuru Mungu, Esau aliyoko mbele yako, Esau wako aliyoko mbele yako akupokee kwa shangwe na furaha. Esau inawezekana ni ofisi yako, unasema hivi nitaendaje? Yamkini natakiwa kulipa kodi na mwenye nyumba ananidai kodi, nimeshamdanganya mara nyingi, siwezi kulipa tena kodi ya pango. Nafanyaje? Nafanyaje? Katika hali hiyo ngumu, mshukuru Mungu. Huyo mwenye nyumba ni Esau wako. Mshukuru Mungu. Huyo mwenye nyumba ni Esau wako. Inawezekana huko mtu hapa ambaye unanisikiliza saa hii na kuna unatakiwa ukawaone pengine wazazi wako, kuna mahali unatakiwa kwenda pengine, lakini nikwambie mshukuru Mungu. Mshukuru Mungu. Hapo unapoenda tangulia kumshukuru Mungu. Usibebe hiyo hali ngumu ndani yako wakati unaenda kukutana na jambo. Nguvu itakayokusaidia nyuma yake ni kumshukuru Mungu. Utapokelewa kwa furaha, shangwe na vigelegele na karamu kubwa sana utapokelewa. Na Mungu wangu akubariki katika kipengele hicho cha kwanza cha shukrani ambacho tulikitazama pale asubuhi. Sasa jioni ya leo nataka nikuonyeshe kitu kikubwa hapa ambacho kwa kweli Mungu akinisaidia nitakimaliza sasa. Nikishindwa kumaliza sasa, basi tutaweza kuendelea nacho pale saa za jioni, pale saa za asubuhi kesho na pengine kesho jioni. Lakini jiandae katika kitu hichi cha pili. Unafanyaje unapopita mahali pa